Na ukiota umeng'atwa mkononi, manake mambo yako wewe yamefungwa au nyota yako imeshambuliwa, imewekewa giza au imezimwa. Kwa namna fulani kile utakachoanzisha kwa mikono yako kitakufa. Na ukiota nyoka amekung'ata miguuni, manake wewe umefungwa eneo lako la umiliki na hatua zako wewe za kiuchumi au za kiroho, za kimwili au za kiroho. Pia yamefungwa mambo yako ya muhimu. Na unaweza kuwa mtolo kwenye nyumba, unakaa nyumba hii, hata nyumba ukajenga lakini usikae. Hiyo ni laana na vifungo vya kuzimu, kwa malana maalum, manuizi ya kila namna. Sasa ukiota, kuna ndoto nyingi ambazo naweza nisielezee zote, lakini hizo ni silaha ambazo wanatumia kuzimu kupitia wanyama. Au unaota simba amekung'ata, na wengine wanafukuzwa na simba, analiwa, analaluliwa na mnyama, analiwa na simba au analaluliwa hivyo. Hakuna simba kawaida anaweza kufanya hivyo. Simba wa kawaida huwa hawazuru binadamu hovyo hovyo, lakini simba wa kutegwa kichawi huwa wanazuru watu kwa njia za hivyo, kwa sababu yule alishategwa kama hewani kuweza kukushambulia. Lakini kuna wanyama wengine kama mbwa mwitu, unaota kiroho. Ukimwota mbwa mwitu kwenye ndoto zako, maana yake wewe wachawi wamekuja, unashindana vita yako na uchawi, ambao uchawi huo ni wa tabaka fulani, ni aina ya tabaka la kichawi hilo. Sasa pia hapo kuna ndoto nyingi unazoziota unashambuliwa kupitia ndoto, lakini kupitia town ni magonjwa yasiyopona kwa haraka, mepesi kuingia lakini hayaponi haraka pia, au yanaua haraka au yanaua kwa taratibu, lakini yasiyopona haraka na mepesi kuingia mengine. Town ni magonjwa mabaya. Kwa wewe kwenye eneo la town unaweza pia kushambuliwa kupitia magonjwa ambayo ndani yake yanakuwa na process yanavyotengenezwa kuzimu. Maanake mfano wachawi wakichukua kuzimu, mtu akichukua mkojo, ule mkojo ambao umekojoa akiuchukua, akiona pale chini pale kuna kama sukari, anaweza kuchukua huo akatengeneza kisukari. Yaani mkojo wa mtu au vile au hata kile alichojisaidia chooni, yaani ukibakiza pale mchawi akikichukua ni tayari anaweza kukufunga kupitia hivyo vitu, akasababishia ugonjwa. Na magonjwa yako aina nyingi. Kuna magonjwa ambayo mengine kama town, maanake magonjwa magumu sugu. Mfano kuzimu ni moja ina, yani magonjwa kama vile kisukari, pia kuzimu inahusika sana kutengeneza hayo magonjwa. Wewe unakuwa unaota ndoto unakunywa soda, Fanta, unakunywa kitu fulani au unakula kitu fulani au unakula wali, basi ile ni maradhi tayari yanaingia. Lakini pia wanatumia njia hiyo hiyo ya mchawi anaenda kuzimu, anakushtaki. Akikushtaki anapewa majini wanaohusika na magonjwa. Kama ni ugonjwa wa UTI isiyopona, manake jini Subiani. Huyu jini Subiani ni jini wa magonjwa yasiyopona. Lakini kuna jini Bershebe, ni jini pia wa magonjwa yasiyopona kwa haraka, ambayo ni bandika bandua pia hayo magonjwa, au magonjwa ya kufilisi kabisa. Kwa wachawi wengine wanadiriki hata kuchukua, wanaweza wakachukua vitu fulani, ule yale maji ya kwenye kisima ya alfajiri saa 11, anachukua yale, naenda anachanganya na maji ya maiti, alafu anachukua jina la yule mtu, anakuwa nalo jina au mchanga au nyayo za yule mtu. Pia anaweza akachukua au akachukua konokono akamchoma mkuki ubavuni hivi, akimchoma mkuki na manuizo pule baharini ufukweni, tayari huyu mtu anajikuta anaanza kuparalyze, anaanza kuingia kwenye matatizo.
Lakini pia mwingine anatumia kuchoma uchawi wa mkuki, anachoma kwenye mgomba, anakiita kivuli, kile kivuli kinaingia pale kwenye mgomba, ananuiza wewe ni fulani, anatamka wewe ni fulani, anarusha mkuki. Ule mkuki akiutikisa, ule unaitwa uchawi wa mkuki, uchawi wa ngote, uchawi wa mkuki. Akiutikisa hivi, wewe huku afya inatetereka. Akiutikisa hivi, tayari ugonjwa mwingine unakuja. Lakini hiyo ndio njia pia wanachukua misukule. Misukule huwa wanachukua kwa kupitia njia nyingi. Kuzimu ni sehemu ambako misukule mingi imejaa, na wachawi wengi wanaoabudu kuzimu huwa wanamiliki sana misukule kuliko falme zingine hizo, kwa sababu falme zingine hazihitaji sana misukule. Kwa hiyo kwa nini ile misukule huwa wanachukua miti miwili, fajari na hajari. Ile miti miwili wanachanganya, wanaikwangua ile miti, inatoa unga unga, na anaisugua hivi, inatoa unga, inatoa moshi. Alafu ule unga ulivyodondoka mle anaweka na anachanganya na maji au yaiviza, anaweka mle, anakoroga, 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 anakoroga. Akikoroga anaanza kumuita fulani, anamuita, anamuita. Akimuita yule mtu anatokea. Akitokea pale anachukua yale mapovu anampaka, anaita kivuli cha yule mtu. Na kiuhalisia mtu, kivuli cha kwanza ni mtu wewe mwenyewe, ni mtu mwenyewe, manake kinachobaki kule pia ni kivuli kingine ambacho cha kwanza tayari kiko pale. Anamuita, akitokea pale anampaka yale mapovu ya ile miti ya kivuli ni nafsi.
Kwa hiyo kimvuli ni nafsi tuseme. Okay.
Lakini nafsi hiyo maanake si ndio mtu mwenyewe.
Halisi wa ndani yule.
Kwa hiyo sasa kuna kivuli cha kwanza, cha pili na cha tatu,
Mm.
yaani mwili, nafsi na roho. Sasa anampaka yule mtu, akimpaka yule mtu anaenda, anamwambia twende huku nakukupeleka, anaenda kule kule, kinachobaki kule anakuwa sio mtu tena,
Mm.
yaani ni jini anavaa mwili wa yule mtu, naye anapakwa ule uchawi, anapakwa ile povu, anapakwa yule jini, linaanza kubadilika. Ikibadilika linakuwa mwili kama wa yule mtu ambaye tayari ashachukuliwa. Linaenda kule, linaishi kule na act kuugua ugonjwa fulani mkali sana, linaugua, linaugua, mwisho wa siku watu ile jini wanalitibia, wanatibia, linakufa. Kumbe akifa sio yule mtu halisi, yupo huku, na nguo zile alizotoka nazo kule ndo hizo hizo.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo kule kinachotokea sasa, yule anakufa, lakini huyu mtu halisi yupo hai, na ile jini linatoka kwenye ule mwili.
Sawa.
Kwa hiyo pale kinakuwa hakijazikwa kitu,
Sawa.
ni udanganyifu wa kichawi.
Mm.
Kwa hiyo pale sasa, pale akishamaliza hiyo kazi, yule mtu amekufa, yule msukule wanamchanja chale,
Mm. Mm.
anachanja chale ya kukaribishwa uchawini siku ya 40 anapokelewa uchawini, au chale ya mtoto wa shetani, wanamchanja chale ya mtoto wa shetani ile, wanamkaribisha uchawini siku ya 40.
Mm. Sawa.
Kwa wakienda kuzika pale, anakuwa yuko pale pale maeneo ya nyumbani, anakuwepo yule mtu. Kwa hiyo msukule yule baadaye zikifika siku 40 kule wanapiga ngoma nini na sherehe ya kumkaribisha kule kwenye mateso sasa uchawini.
Mm.
Na kule akaribishwi kwa raha, fimbo, mateke, ngumi, yani ndio sherehe yao kumkaribisha, anamkaribisha kwa vipigo.
Mhm. Sawa.
Msukule una Mateso, manake karibisha kwake ni tofauti na anavyokaribisha watu wa kawaida. Sasa yeye siku ya 40 kisha kuwepo kule, anaapishwa, anafungwa, anakatwa shauri. Ukisikia yule amekatwa shauri, yani mtu amekatwa ulimi, manake hawezi kuongea.
Sawa.
Wananyofoa sehemu ya ulimi, wanamkata na ile damu inayomwagika wanamnywesha, na wanakuwa wamemwapisha rasmi kuwa msukule rasmi. Na siku ya Jumanne wanapiga minada, inauzwa, wanabadilishana misukule Jumanne.
Jumanne.
Kwenye makaburi ni minada mikubwa, msukule wa thamani na usio thamani inapigwa minada kule. Kwa hiyo sasa yule mtu dalili kwamba amechukuliwa msukule ziko nyingi sana, ila moja ya dalili ni kwamba yani yale magonjwa yanayougua yanakuwa ya kutatanisha. Ule ugonjwa unaougua unakuta unatatanisha kwamba anaumwa sasa hivi naambiwa pressure, baadaye unakuta tena na kisukari kimo, baadaye unakuta tena na nini imo, sijui, yanakuwa sio magonjwa halisi.
Sawa.
Afu huwa haponi mpaka anakufa yule mtu. Na au mwingine unakuta magonjwa hayaonekani, ila ameumwa tu, unasikia ameumwa tu kichwa kidogo amekufa, unajua alishachukuliwa. Lakini njia nyingine wanatumia kuchukua msukule ni njia ya kivuli, kumpimanisha. Wanachukia mti wa mninga, wanampimanisha yule mtu, yani mtu anatembea na anapimana na wewe tayari. Mtu anapima uzito nini na nini, kila kitu kinachowekwa pale inakuwa sio tena mtu, ni msukule. Kuzimu inafanya sana hivyo vitu kwa sababu ni mahala pa mauti. Mauti, yule malkia anaitwa mauti, kifo. Yani mchana anaposema yule jini anapotekeleza kwenda kuua kwa izini ya mauti. Na pia yako mambo mengi ambayo msukule anaweza kuchukua. Mtu anaweza kuchukua msukule kupitia ajali.
Yeah.
Wakatengeneza ajali kwamba imetokea, mfano ile ajali nyingi zinakuwaga za moto, kwamba gari zimegongana zote zimeungua. Pale ujue hamna mtu aliyeungua, amechukuliwa msukule.
Sawa.
Wengine wanachukua msukule kwa kulishwa vyakula kwenye ndoto, tayari nafsi inachukuliwa, anakuwa huyo ni msukule. Sasa kuzimu inadili na mambo mengine pamoja na hayo. Nimesema magonjwa hayo yasiyopona ya kuzimu mengi mengi mengi. Pia roho ya kukataliwa ni vifungo vya nuksi kutoka kuzimu. Pia ukisikia yule ni jini ambaye kuzimu inawatuma hao majini, huwa wako wengi kuzimu.
Sawa.
Na ukiona pia unashutumiwa kwa mambo ambayo hukuyafanya, yaani unalaumiwa umalaya wakati sio malaya, unatuhumiwa wizi wakati sio mwizi. Kuzimu inafanya hizo kazi. Kinachofanyika ni kwamba wewe unaingiziwa jini ambaye wa vurugu, yani kupitia nyota unashambuliwa kule kwenye nyota. Huyo jini anaweza kuwa, kuna majini ambao wanahusika na hiyo. Kuna jini Kashoki, ni jini anayeleta vitu kama hivi vya kukataliwa au lawama zisizo na, unalaumiwa bila sababu. Jini huyo anakusababisha, ameingia anasababisha hivyo vitu, unashambuliwa kwa kupitia njia ya uchawi. Kwa hiyo magonjwa yako mengi, vidonda vya tumbo, hivyo ni misumari inapigwa, cha anapiga kule, lakini huku unaona vidonda. Lakini hayo yote pia yako na mengine ambayo huwa wanatumia magonjwa ya kuzimu ambayo hayaponi haraka, magonjwa ya Figo, sijui unaambiwa figo sumu, kuna sumu kwenye figo, sumu nyingi, inabidi ubadilishwe figo. Mengi mengi, homa za hini nyingi sana huwa zinashambuliwa, yani ni mashambulizi ya kuzimu. Lakini kuzimu pia ndo mahala panakotengenezwa mabomu ya hali ya juu na vita vya hali ya juu. Yaani unapoona makombora makubwa, mafunuo asilimia kubwa yanatoa kuzimu. Mungu huwa anawapa mafunuo wanadamu, lakini mafunuo yale kwa binadamu huwa ni mema, yenye jambo jema, yenye mema ndani yake, kuleta wema. Lakini mambo ya umwagaji wa damu, uharibifu wa aina yoyote huwa sio mapenzi ya Mungu. Lakini pia huyo Apollyon ni malaika wa vita. Yeye ni malaika wa vita. Yaani kule aliko amepigwa minyororo. Kwa akipiga kelele, huwa anapiga kelele, wakati mwingine ndo matatizo yanatokea dunia. Lakini huwa anawapa kozi, na huyo huwa Apollyon hakuna mchawi anamuona hivi hivi. Pia kuna kanuni maalum kwenda kumuona Apollyon. Maana yuko kwenye enzi ile ambayo ilikuwa ya Lucifer zamani. Yuko pale. Kwa hiyo mchawi huyu
Alikuwa kwenye enzi iliyokuwa
ilikuwa ya Lucifer. Pale Lucifer alitoka, yeye ndo analinda ile inaitwa manake garden hell, ile garden ya kuzimu. Ni kuna garden pale.
Sasa kwa mfano katika ukisema ujumlishe wote, uwaweke wote, kwa mfano mweke Lucifer, mweke Apollyon, mweke yule God Blacker, uweke wakina Leviathan, uweke wakina Dagon, wakina nani, katika wote nani mwenye ambaye ni yani kama vile ana power zaidi kwenye huo ufalme wa giza?
Kwa ufalme wa giza kuna wawili. Kuna Enki Lucifer ambaye nitaenda kumzungumzia huko, na kuna huyo Apollyon. Lambda watatu anayefuata ni Apollo.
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 Kwa Lucifer bado yuko nyuma.
Hawa, yani Lucifer yeye ukubwa wake ana hizo mbinu zote.
Sawa.
Ila hakuwa na uzoefu huo toka kule mbinguni.
Sawa.
Yani anajua vita ipiganejwe na wapa mbinu. Yani yule ndio maana ni nini? Yani tuseme cheo cha juu kwenye nchi ni nani? Kwenye jeshi.
Jeshini.
Yeah, yani yule aliyebobea cheo kikubwa sana cha juu. Kwa yani sasa mtu ametunukia udokta, yeah, ule wa kupewa wa heshima yeye, kwa sababu anajua ni mzoefu yayo maeneo nini, ndio Lucifer alivyo.
Sawa. Wa heshima. Yeah.
Ila yeye ngo zake nyingi ni hizi za ushawishi,
Sawa.
kuongea, kupanga mipango, kuzuru. Na anajua kwamba ili mzuru umuue mtu uingie, nenda hivi na hivi. Kwa hiyo wengine wale pia vingine hawavijui ambavyo yeye anavijua. Alikuwa kule ikulu pa Mungu pale.
Sawa.
Kwa hiyo anajua siri nyingi alikuwa anaziona pale. Ila hakuwa malaika wa vita.
Yeah.
Ila alikuwa anajua kupanga njama ya vita na kupigana kwa kiasi. Anapigana, ila sio kama hao. Kuna huyo Apollyon, kuna Enki Lucifer na kuna huyo Apollo. Hao wana hayo majamaa yangekuwa kama ndo hayajapewa mipaka kwamba msizuru, kama yule Apollyon amepigwa kabisa mnyororo.
Sawa.
Enki Lucifer amewekewa mipaka hapo angani.
Sawa.
Amewekewa mipaka, yani haruhusiwi kuvuka mipaka ile aliyowekewa. Akijaribu tu kuvuka, kwa tunaona akijaribu kupitiliza majukumu kupita mipaka, Mikaeli huyu hapa kafika.
Kafika.
Na Mikaeli anaga mchezo. Kwa hiyo yule Enki lazima arudi. Huwa anajaribu kuvunja sana yale makubaliano.
Sawa.
Kuna mipaka Mungu ameweka hapo mwisho. Akisema mwisho maana yake chochote anachokifanya wanaonekana. Na huyo Apollo hivyo hivyo hawazuii mtu kama hawana sababu.
Sawa.
Yale majibu ya mtu yatakuja moja kwa moja. Ila pia wanaweza kuwa na sababu ya nguvu ya maombi ni ndogo, wakazuia, wakablock yale maombi.
Sawa.
Yaani hayawezi kupenya hapo.
Joka kuu.
Huyo joka kuu lile ni joka ambalo naye ni malaika aliyeasi. Lakini yule Yeye ni mzoefu kwenye masuala ya yani tuseme ni nini kama kwenye serikali tuseme yule ni waziri wa nini?
Sawa.
Waziri, tuseme ni waziri wa mambo ya ulinzi.
Waziri wa ulinzi.
Waziri wa ulinzi. Lakini hana nguvu ya kupigana.
Ah. Yeye sio mpiganaji yani.
Hana nguvu. Yeye sio mpiganaji.
Msimamizi tu wa kutoa oda au
Msimamizi wa kutoa oda na anasimamia katiba zote, mambo yote ya ulinzi nini na nini na nini. Kwamba yeye ana uwezo wa kutoa nguvu fulani, lakini sio kama wale wengine.
Wengine.
Na yeye ndo anatemaga mioto pia kwamba ulinzi dhidi ya wachawi ulindwe, siji baraka nini wanapoenda kutoa zaka. Lakini kutoa nguvu yeye hana, ni sawa sana hao kina hao wengine kina Leviathan, kina Dagon.
Sawa.
Kwa hiyo huyo anaitwa, kwa hiyo hao sasa hao wana kuzimu inatumia
Nimesikia umetaja hapo kwamba kulikuwa kuna zile experience za kuweza kuona mapambano yale kati ya malaika na malaika wa giza.
Ndio
Ni mara ngapi ushawahi kushuhudia? Na ni matukio gani ambayo unayakumbuka unaweza ukatuelezea?
mara nyingi yani nimewahi kushuhudia wakati nipo kwenye kitengo changu kile, malaika, yani vita inapofika sehemu sasa hawa watumishi wa Mungu ambao wameshindikana, yani kuzimu imewashindwa, falme zote zimewashindwa, kwao wamepewa go ahead, wana kibali popote pale. Wakisema tu kitu, fufua huyu mtu, anafufuka. Wakisema jambo, akiomba hapa kwa jina la Yesu, mtu hata akiwa mbali wapi huko anapona. Hawa wana kibali. Sasa wale vita yao inaamaga inakuwa kubwa, yani inakuwa binadamu kwa binadamu, malaika kwa malaika, Mungu kwa Mungu.
Sawa.
Shetani anajiita Mungu. Sasa wale malaika huwa sana sana pambano kubwa linakuaga kwenye malaika hapo, maana shetani hawezi kukabiliana na Mungu, ni vigumu.
Yeah.
Kwa ikipigana vita, malaika wa siku wale huwa lazima wapewe ruhusa na wale wa mbinguni, wapewe ruhusa na Mungu. Hii vita piganeni, hii vita acheni. Kuna siku ya kushinda, kuna siku ambayo waache tu.
Sawa.
Kwa ila mara nyingi ufalme wa giza huwa malaika wanapigwa, kwa sababu wale uwezo wao pamoja walishuka na uwezo, lakini hawana nuru, sio kwa amri ya Mungu.
Sawa. Sawa.
Japokuwa hao kina Enki Lucifer huyo, kuna Apollyon wakati mwingine huwa Apollyon kwa sababu amepigwa loko. Apollo sana sana ndo vita huwa naziona, nilikuwa naziona hapo angani. Na hata kuzimu wale joka kuu sio sana, lakini kuna kipindi nilikuwa nashuhudia vita ambayo kipigano hapo bwana, ndio kipindi huku duniani tunaona watu wanaona hali imechafuka.
Sawa.
Kwa hiyo vita sana sana wale wa Mungu huwa wanashinda, lakini wakati mwingine huwa pia kuna kuwaga na fair.
Sawa.
Mungu ni mtu wa haki na fair, kwamba yule jamaa kama akiwa na uhalali kupigana huyu mtu, Mungu anaamuru yule malaika arudi. Wakati mwingine wao wanafungiwa kabisa, wanafungwa wale malaika kutoka mbinguni wanafungwa angani hapo, alafu sheria sasa ianze kufuatwa ndo waje wafunguliwe.
Yeah. Ndio.
Mikaeli mchunguzaji wa sheria. Sasa wale waking'ang'ania kwamba amemfunga huyo, wameng'ang'ania kwamba waendelee kumfunga, ndo anaingilia Mikaeli.
Sawa.
Hiyo vita kama tungefunuliwa hayo mambo katika mwili, kwa kweli sijui kama
Kila mtu angeokoka.
angeokoka tena, sio mpaka ambiwe okoka.
Angetafuta wapi kanisa lilipo? Mungu anatuepusha na mengi sana.
Amina, amina.
Kwa hiyo sasa tunahitaji tujue sana ulimwengu wa roho.
Mm.
Kuna kipindi kinaitwaga kupatwa kwa jua, si kupatwa kwa mwezi.
Ndio. Mm.
Pale kuna kuaga na vita kubwa sana.
Mhm.
Kuna mungu wa kwenye jua anaitwa Zangshizda Zumaridi wa Tosi.
Mm.
Mungu jua
Mhm.
Zangshizda Zumaridi wa Toth
Mm. Sawa.
yuko pale kwenye jua, katikati ya jua.
Mm. Sawa.
Hao nao ni viumbe au majini ni majini, aina ya majini pia yanaleta madhara kwa binadamu.
Mm.
Lakini ufalme wa Mungu siku zote huwa unashinda.
Amina.
Yaani ndio kanuni. Japokuwa wengine huwa wanafungwa wale malaika hapo angani, au katoka kuhudumia mtu anarudi kule anakuta yule mtu kaharibu huku, anazuiliwa hapo.
Mm.
Wewe bwana unatoka kuhudumia mtu, mtu kaenda kulewa sasa hivi, anafungwa kwanza hapo, kesi ichunguzwe na Mikaeli mbinguni kule, kwamba dakika ngapi alizofanya yule maovu, dakika ngapi yule malaika alikuwa anasafiri.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kichunguzwe, ikionekana kwamba hawakuwa na uwezo wa kumzuia muda huo, yule malaika anapita.
Mm.
Kama alikuwa na uwezo wa kumzuia, maana yake hapo Mungu anaingilia kati.
Sawa.
Inapigana vita sio ya kawaida, kwa sababu huyu wa Mungu hakubali azuiliwe, na wale pale hawakubali wamwachie.
Mm. Mm.
Pigana vita sio ya kawaida.
Sawa.
Sasa hiyo kuzimu nilikuwa nazungumzia hapo, falme za kuzimu, ufalme wa kuzimu.
Mm. Ndio.
Kuzimu ni pana, ni ufalme mmoja wapo kama hizo falme zingine.
Mm.
Ndio maana mchawi asiyeenda ufalme mwingine ukuta hawezi kujua huko kuna nini. Mtu wa mchawi anaweza kaenda ufalme wa kuzimu au akaenda wa angani na asijue vizuri kuzimu, na kuwa na mwingine akaenda baharini na asijue vizuri angani.
Mm. Mm.
Mwingine akafanya shughuli katika ufalme wa shetani wa dunia asijue vizuri ule ufalme wa shetani ya anga. Kwa hiyo inatofautiana.
Ndio.
Kuzimu ina mambo mengi pia, mashambulizi makubwa, magonjwa mengine mengi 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 kama Ebola, magonjwa yaliyokuja ya mlipuko haraka haraka, yote ni madalili yale yale ya magonjwa ya kuzimu.
Mm. Mm.
Makorona, yani yanaambukiza haraka, yanaua haraka, inashambulia sana kuzimu. Basi njaa ni umaskini. Tunaposema njaa, kuzimu pia inashambulia kupitia vifungo vya umaskini. Hao wanatengeneza sana vifungo vya umaskini kupitia njia hizo hizo za uchawi, na kumfunga mtu kwa mafundo, kumfunga mtu kwa makombola, kwa mitego, kwa silaha tofauti tofauti. Na ikiwezekana huwa wanatumaga, mara nyingi huwa wanatuma vitu vya kupeleleza, kuchukua data za mtu yule, au kupitia mashtaka ambayo mtu yule anayo kwamba huyu mtu huyu hatoagi zaka, mtu huyu sio mwaminifu, hamuheshimu Mungu wake. Kwa hiyo huyo anakuwa anadhibitiwa kiuchumi, anashambuliwa kiuchumi kama utoaji zaka na sadaka na vitu vingine pia. Wakati mwingine uchumi unakuta umefungwa, kuzimu wameshambulia eneo hilo kwa radi, radi ya Sargatanas au radi ya po, yani huwa wanawasiliana kuzimu na falme zingine, falme zote hizi zinawasiliana. Yani ukiukwepa huu, hao wanakushambulia, ukiwakwepa hawa, hao wanakushambulia. Hiyo kuzimu. Kwa wanafanya bandika bandua, matatizo yanainuka moja naenda la pili. Unashika pesa haishikiki, inapitiliza. Maana yake nini? Tayari umeshawekwa kwenye orodha ya kuzimu, kwenye vifungo vya uharibifu wa kuzimu. Huwa wanapiga mafundo na eneo fulani wanachafua, wanakuchafua nyota yako. Wasoma nyota wapo pia kuzimu.
Waganga, wachawi, wasoma nyota wapo. Wakati mwingine tulikuwa natumia, wakati bado sijaenda kwenye chuo cha wakuu wa giza, tulikuwa tunatumia kama nani hivi, tunatumia kwa ajili ya kumfunga mtu maskini. Unachukua kipande cha karatasi ya mtu aliyetoka huko au kitu ambacho mtu anacho, kama kipande cha nguo, unatuma panya, anaenda pale anang'ata nguo analeta. Na kitabu kimoja kinaitwa Quran al-Hakim.
Nito?
Quran al-Hakim. Kile unachana, kichana unachanganya na ile nguo au karatasi iliyotoka. Kama huyu ni mfanyabiashara, kile alichokufungia mandazi unachana, au kitu kilichotoka mwilini mwake kipande unachana, unachanganya na ile karatasi unachoma. Ukichoma unaenda ufukweni, unaita jini ambaye linakuja kwa umbo la samaki. Ile jini unalimezesha vile vitu. Unasema, unakuwa na jini, unasema, unamtamka na yule fulani, uchumi wako nimemezesha, umemezwa sasa. Ndio pale aliposema watu hao ni watu walioibiwa, wala hapana sema irudisha. Yaani anapewa yale yako, mafanikio yako, yule anameza. Sasa vile vitu vinakuwa vinamkera, vikimkera manake jinsi kule anavyopata shida ndivyo jinsi na huku uchumi unavyopata shida. Kama biashara inayumba nini, unakuta haitulii, mambo yake yanaharibika, anakuwa na matatizo, bandika bandua. Yule samaki akifa, basi biashara imekufa,
Ya uchumi maisha.
uchumi unaishia hapo. Kama kibarua kinaota nyasi, kama fedha, basi ujue huyo mtu ataanza moja. Hata kama alikuwa na milioni ngapi, biashara ile itakufa. Sasa huwa wachawi wanatumia sana hivyo vitu, na kuzimu natumia sana, napenda sana kutumia hayo mafundo ya namna hiyo na uchawi wa namna hiyo kuzimu. Pia kuzimu kuna maeneo mengi sana pale. Kuna njia za yani kuna njia za paradiso, ya paradiso ambayo ile na ipo pia kule kwenye ufalme wa anga, zina muunganiko. Yaani dunia hii ni kama tunaiona sisi kama huku na huku, lakini dunia ipo katikati. Kwa hiyo mengine hayo nadhani wako waliopita wengi wameeleza, watumishi wa Mungu unakuta wale watolewa kwenye uchawi, wameongea mambo mengi mengi sana mengine kama hayo. Kwa hiyo kuzimu ni pana, na asikwambia mtu kuzimu kuna magorofa, si nyumba nini, hakuna. Vitu vilivyoko kule viko katika ulimwengu wa roho. Vitu viko katika ulimwengu wa roho. Kama magorofa basi ni yale ya kiini macho, ambayo sio magorofa halisi,
Sio halisi.
sio rahisi. Yaani kule ni sehemu ya uharibifu tu, hakuna mambo mazuri. Kwa mnavyojua ufalme wa kuzimu, nilikuwa kitengo cha Freemason Kemet, nimedumu pale pamoja na uchawi huu wa mafundo wa nini wa dunia, nilidumu miaka 9 kule. Sasa baada ya hayo yote miaka 9, ndipo nilisema kule nilikuwa nazungumzia kwa kuwasaidia watu, maana yake kule nilishaongea nilivyoingizwa sasa kwenye kitengo cha kuagiza. Sasa nilisema nianze na wafalme ili watu wajue au wafalme ni kina nani.
Sawa.
Vita yetu si juu ya damu na juu ya falme. Hizo falme ni ngapi? 4. Kuzimu inashughulika na mambo mengi sana ambayo yote ni wengine wameeleza wengi. Kuua, ajali, wengi walikuwa naeleza, wameeleza. Lakini mimi ningeeleza hapa ni mengi, ni sawa sawa mengine kama ningefundisha watu uchawi sasa. Kwa sababu mengine nikieleza maana yake mtu akifanya anaua. Sasa wakuu anasema vita yetu juu ya falme na wenye mamlaka. Wenye mamlaka Hao ni wale majemedari sita, wale wako kuzimu, wako sita ambao wanashikilia siku Jumatatu, au wanashikilia siku Jumatatu. Kuna jemedari wake ambao hao ni wataje tu haraka haraka. Kuna Lucifer Gerofokale Jumatatu, Nebiros Jumanne.